Kwa Joshua, mkimbizi aliyekimbia ghasia za magenge katika moja ya nchi za Amerika ya Kati, kulinda misitu ya kitropiki iliyokuwa hatarini katika nchi mwenyeji wake Guatemala, imekuwa wito na umuhimu wa kimaadili.
Ahí déjalo. Yo miraba una culebra y inmediatamente mi acción era matarla. Hasta que empecé a trabajar aquí, bueno, empecé a familiarizarme con ellas, empecé a tratarlas.
Sasa hivi akiwa katika msitu katika eneo la Puerto Barrios ambamo wanatunzwa viumbe mbalimbali wakiwemo ndege, vyura na hata nyoka, Joshua akifikiria maisha yake yalipokuwa nchini mwake na sasa alivyo Guatemala, anaona vitu viwili tofauti, hasa linapokuja swala la nyoka.
Cuando tú te relacionas con la naturaleza, es tan emocionante el poder cuidarla. La naturaleza te agradece.
Anasema, ilikuwa kwamba nikiona nyoka, hisia yangu ya asili ilikuwa kumuua. Hiyo ni hadi nilipoanza kufanya kazi hapa.
Dijeron, aquí
Nilianza kufanya kazi na nyoka na kuanza kuwazoea. Unapohusiana na asili inakuwa ya kusisimua sana kuweza kuitunza.
nos dijeron, vamos, si no quieren, pues matamos a toda su familia.
Asili inathamini jambo hilo. Joshua ambaye alikuwa kijana wakati vitisho vya genge vilimlazimisha kukimbia nyumbani kwake katika taifa jirani la Amerika ya Kati kutafuta usalama nchini Guatemala, kama anavyosema, kutunza nyoka ni mojawapo ya mambo muhimu ya kazi ambayo anaamini kwamba yamempa mtazamo mpya kabisa wa maisha.
Y saben como 4 o 5 idiomas.
Tangu mwanzoni mwa janga la COVID-19, Joshua amekuwa akifanya kazi kama mlinzi wa msitu katika hifadhi ya asili kusini mashariki mwa Guatemala. Shukran kwa ushirikiano wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, shirika lisilo la kiserikali la Fundaeco ambalo linasimamia hifadhi hii pamoja na maeneo mengine zaidi ya 12 kote Guatemala, na linatanguliza ajira kwa watu kama Joshua ambao wamelazimika kuacha makazi yao kwa sababu mbalimbali zikiwemo vurugu, vitisho na mateso. Programu ya Fundaeco inawapa wakimbizi na wanaotafuta hifadhi kazi za kudumu na mafunzo wanayohitaji ili kuzifanya kazi hizo. Tangu programu hiyo ianze mwaka 2020, shirika limeleta wakimbizi na wanaotafuta hifadhi 113, wengi wao kutoka Honduras, El Salvador, Nicaragua na Cuba. Kwa Azucena Mejia, mkurugenzi wa hifadhi hiyo, kuona Joshua akichanua na kuwa mpigania haki wa mazingira ni thibitisho la thamani ya mpango huo wa UNHCR ambao anauelezea kama ushindi wa pande zote, kwa wanaotafuta hifadhi, kwa mimea na wanyama na kwa jamii kwa ujumla. Azucena Mejia anasema,
Independientemente del país o de dónde vengamos, todos tenemos derecho a una calidad de vida.
Popote unapotoka, kila mtu ana haki ya kuwa na maisha bora.
Somos seres humanos.
Sisi sote ni wanadamu.
Cuando un país tiene la capacidad de darle eso a otro ser humano, es un país que está creciendo humanamente.
Nchi inapokuwa na uwezo wa kumpa kila kitu mwanadamu mwingine, nchi inakuwa katika hali ya kibinadamu. Sio tu kukua kiuchumi, inakuwa katika hali ya kibinadamu.
No solo está creciendo económicamente, sino que está creciendo humanamente.
kwa Joshua kazi yake katika Fundaeco ni zaidi ya kurudisha malipo nyumbani. Hata hivyo, muhimu mshahara wake ni kwa ajili yake na familia yake, na hivyo anahitimisha akisema, kazi hii imebadilisha njia yangu ya kufikiri.
He cambiado demasiado mi forma de pensar en este trabajo. Me ayudó bastante a ver que la vida también puede ser justa, al ver que la vida también puede ser bonita y que puedes divertirte haciendo un trabajo.
Ilinisaidia kuona kwamba maisha yanaweza kuwa ya haki, kwamba maisha yanaweza kuwa mazuri na kwamba unaweza kujifurahisha katika kazi. Ninapenda asili na ninajua kwamba ninachofanya ni muhimu, sio kwangu tu, bali kwamba inafaidisha kila mtu.
Amo la naturaleza y sé que lo que yo hago es importante, no solo para mí, sino para beneficio de todos.